Of course ni kwamba kwa ile taarifa ambayo tuko nayo na baada ya wananchi wengi kuweza kuipata ya chama Chadema baada ya kuweza kufika katika jiji la Mbeya kuweza kukamatwa, na yote kwa yote ni kwamba chama Chadema kimeendelea kuwa na msimamo wa kuweza kuzingatia kabisa maandalizi ambayo itaweza kufanya wao kama waweze kuwa chanya katika maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, licha kabisa kwamba wao kama wao wanaamini kabisa nafasi pekee kabisa ya kutumia sehemu ambazo pengine kuna mianya ambayo wanaamini kabisa kwamba itakuwa nafasi pekee kabisa ya kufanya maandalizi kwa bora, lakini pia kwa mawazo chanya, ili mradi weze kufikia malengo kabisa kwa mwaka 2025, ambapo Lissu kama Lissu ambaye yeye ndo amekuwa ni sehemu na kiongozi kinara kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, licha bado pia ya watu kuweza kuwa na mtafaruko, kutokuwa na uhakika, kwa sababu bado pia kuna baadhi ya wanachama wao wanatamani kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe yeye ndo awe mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Hivyo ni sawasawa pia tunaona kabisa kwamba kumekuwa na mgawanyo wa baadhi ya watu. Kuna watu wengine wanatamani kabisa kwamba Lissu ndo awe mgombea urais, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine pia wanaona Mbowe ndo anastahili. Kwa hiyo hapa kumekuwa na mgawanyo wa watu wawili tofauti, na kila mmoja amekuwa na mashabiki zake, yaani Lissu amekuwa na watu wake, lakini pia na Freeman Mbowe amekuwa na watu wake. Sasa nafikiri ni kusubiri mapendekezo ambayo itaweza kujitokeza kwa wanachama wa Chadema, lakini pia kuweza kuona kabisa kwamba nani ana deserve kuwa icon kabisa kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema kwa mwaka 2025 kwa upande wa free and fair election 2025. Of course, cha msingi kama kweli tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media. The best thing to do is to subscribe, like and comment so to be the first one to get our update.